Salimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa Neema Wilbard na karibu mjini Songea. Tumekuwa tukisubiria sana mkutano huu wa siku tatu za mlipuko wa nguvu za Mungu, na hatimaye sasa timu nzima ya Omega imeshawasili Songea, na hapa sasa niko mjini Songea niko mjini Songea kufanya mahojiano mawili matatu na wakazi wa Songea kujua wamepokea vipi mkutano huu. Ikumbukwe kwamba Nabii S.S Rolinga ni mara yake ya kwanza kabisa kuja mjini Songea, na watu wanamsubiria kwa shauku kubwa sana kujua mkutano utaendaje. Karibu Songea. Hapa niko na kaka. Kaka, kwa jina unaitwa nani?
Nika Stindwa.
Nika Stingwa. Nika Stingwa, wewe ni mkazi wa Songea.
Ndio, ni mkazi wa Songea.
Unajishughulisha na nini hapa Songea?
Mimi nina shughuli mbalimbali, mfano mojawapo ni hii ya bodaboda, lakini pia ni dereva wa malori.
Okay, safi sana. Na umeshasikia kuhusu mkutano huu mkubwa utakaofanyika Songea unaoanzia kesho mpaka Jumapili?
Huyo nimesikia, na hata wakati wa gari lile la mapokezi linapita nilikuwepo hapa, nilishuhudia pia, niliona.
Na umeuchukuliaje mkutano huu?
Kwa mimi nimeuchukulia kama ni kitu kizuri kwamba watu wapate neno la Mungu na ni uamsho kwa mji wa Songea, kwa maana ya kwamba naweza kusema Mungu ametukumbuka.
Na wewe binafsi sasa umejiandaaje kwenye mkutano huu?
Nimejiandaa kwamba nije nishuhudie matendo makuu ya Mungu anayofanya.
Karibu sana katika mkutano.
Asante, nashukuru.
Naamini Mungu atakutana na haja yako siku hiyo.
Amina, amina.
Amen. Na sasa hivi hapa tuko katika soko kuu la mji wa Songea, na kama kawaida Grace TV tunaingilia kati kwenda kuwahoji kuhusiana na mkutano huu, kujua wamejiandaa vipi na mkutano huu wa siku tatu za mlipuko wa nguvu za Mungu. Kaka, habari yako?
Salama, habari yako na wewe?
Salama kabisa. Kwa jina unaitwa nani kaka?
Naitwa Felix Msagala, mtumishi wa Mungu, mchungaji.
Mtumishi wa Mungu, mchungaji, safi sana. Umesikia kuhusu mkutano huu wa siku tatu za mlipuko wa nguvu za Mungu hapa Songea?
Ndio, nimesikia.
Na una maoni gani kuhusu mkutano huu?
Juu ya mkutano huu, maoni yangu ya kwamba watu wengi wajitokeze na wafike kwa wingi, maana Mungu ana makusudi na mkoa wa Ruvuma na anahitaji kufanya mambo makuu juu ya wale wenye shida na vifungo mbalimbali ambao si Mungu hayupo, bali Mungu anataka kuonesha kwamba Mungu yupo pamoja na wenyewe.
Aha, sawa. Na wewe binafsi umejiandaaje?
Na mimi pia nimejiandaa kwa nafasi kubwa na kwa muda mwingi na kwa nguvu kubwa ili nipambane na hiyo hali ambayo Mungu anataka kuiondoa mkoa wa Ruvuma.
Utakuwepo?
Ndio, nitakuwepo siku zote tatu.
Karibu sana.
Asante sana.
Toa neno moja kwa watu wanaokutazama kuhusu mkutano huu.
Kwa watu wananitazama, kwa kweli ninawakaribisha katika mkutano ule katika viwanja vya Matalawe. Wakifika mahali pale, kwa kweli wale wenye vifungo mbalimbali ambao wanateseka katika ndoa, katika familia, katika kazi zao, katika maofisini, wakifika pale Mungu atakwenda kuweka huru na kuwapa amani katika kazi zao, hata familia zao, hata ndoa zao.
Amen sana. Karibuni sana. Na niko na mama. Mama, unaitwa nani?
Esther Ngonyani.
Esther Ngonyani, umesikia kuhusu mkutano huu mkubwa utakaofanyika hapa Songea?
Nimeusikia kwa sasa hivi
Tupe neno moja kuhusu mkutano huu.
na utamani kusikiliza nisikie injili yote itakayotokea.
Na utakuwepo wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe nitakuwepo, nitakuja kusikiliza saa 8 hiyo nitakuja.
Mpenzi mtazamaji ambaye unatutizama sasa, tazama, umesikia maoni mbalimbali ya wakazi wa mji wa Songea. Yamkini na wewe una ndugu na jamaa ambao wapo karibu na mkoa huu, hemu wajulishe kuwa Nabii S.S Rolinga sasa yupo Songea kwa ajili ya siku tatu za kinabii. Tunapenda tukukaribishe kipekee kabisa kama Wanaomega, usikose Songea, ni kwa ajili yako. Barikiwa sana.
Amen.
Amen.
Songea yote huru.
Songea yote huru.